Mimi ni afisa wa polisi, tulia.
Shida nini sasa?
Tulia.
Sasa afisa polisi, mimi nimefanya nini sasa? Mimi mwizi au?
Ah, simama juu, simama juu.
Eh? Sasa mimi mwizi au? Shida kwa ni nini sasa? Mimi nimefanya nini?
Tulia.
Sasa wewe polisi, mimi mwizi au?
Kuna mtu umemtishia maisha. Ushaelewa jana?
Nimtishia maisha?
Ya, jana. Na inasadikika mpaka sasa hivi huyo mtu ameshafariki. Kwa hiyo inatakiwa ukatoe maelezo ya kutosha kituoni. Unalikumbuka jambo ulilofanya jana?
Jambo gani jana nimefanya?
Kumbuka vizuri.
Checheme natembelea choki, mapenzi yamenikataa, nabembeleza sichoki, na bado ananikana. Nimekuwa tahira tahira, naongea na kimvuli changu, yamezidi madhira madhira, napambana na hali yangu, nazeeka sasa kabla ya siku zangu. Nawaza ulikuwa naye kitambo, ila lawama
Basi mchana jamani.
Salama. Vipi mister?
kigezo tumeachana.
Karibu.
Zilikono sujaba linavuja upande wangu, nateseka dada, iponye hali yangu, pambana kujaza kibaba.
Oya. Wewe mpumbavu. Tulia hapo. Mpaka huku vipi mwanangu? Mbona nifuatilia fuatilia hivyo mwanangu mambo yangu?
Mpumbavu ni nani? Na wewe ni nani yani ambaye unatoka tu from nowhere unaanza kutukana watu?
Sikiliza. Yule mwanamke. Yaani kwa fikiri mazingira mimi nimekuja kujiliwa zangu huku mwanangu, afu nakuta wananifuatilia fuatilia yani. Kwa hiyo mwanangu shida kwani nini kwani? Eh? Unanijua vizuri mwanangu mimi?
Oh.
Wow.
Pengine hauna budi kupita vingine, levo zako za maisha ni nyingine, usijifananishe na wengine.
Umeona sasa ulivyowaka mkuu? Mambo safi, lakini sasa ili kofia liache ili.
Unaona giza nene kwenye maisha, unajihisi unalana, kumbe wewe hujapambana.
Oh, ah. Wewe ni yule ambaye ulinikuta siku ile nimekaa na yule binti.
Chuki nichukie, roho yangu niachie. Demu wako sikumtongoza, sikumlazimisha, likuja mwenyewe. Hatunataka uniue, uraiani nipotee. Acha kujidhalilisha, unajiaibisha, kwani upo mwenyewe. Kwanza mimi ni handsome boy, na ndo maana nasumbua. Demu wako wala saa sita, akifika kwangu anachanua, haniguni wala nikoi, na uzuri namjua, nimshike wapi wapi napopatia. Oh, mini
Wewe utakuja kujuta kwa hili tukifanya.
mini Mario.
Kweli kuna mtu nina ugomvi naye. Jana na jana kweli nilikutana naye nikamtishia maisha, lakini sihusiki kwa lolote juu ya hilo.
Hata kama hujaua, lakini inasadikika wewe ndo umeua. Sasa inatakiwa twende kituoni ukatoe maelezo.
Mimi sihusiki kwa hilo.
Tutajua kituoni.
Mlevi makini aumia baada ya watu kupotea.
Naam afande. Unasema? Ah, kwa hiyo hajafariki, ilikuwa ni pressure tu eh? Ah, okay sawa. Na kwa hiyo unasema huyo kijana hahusiki kabisa na hii issue eh? Haya, sawa, nimekuelewa. Haya.
Ninakushukuru Mungu sababu ya vingi, hata uhai huu sikustahili.
Sana kutishia maisha Sawa. Sawa. Hata tukiwa kwenye utani. Wala sikutia kuwa tena kuachana naye.
Ninakushukuru Mungu tena sababu ya mengi, hata nikiwa nasali, unajua na maanisha, so kama nilitenda wema kwa kujalinganisha na matendo yako makuu mimi.
Angefariki ina maana wewe Asante.
Fiki hata kanisani, hauenda rafiki msikitini, hebu wefika ibadani kwa imani, yani usilazimishe, utaanguka vibaya, we usiigeige. No, no, fanya yoyote mishe, usije mtoa mama kafara, we usilazimishe. Ewe kijana, jikubali,
Mlevi makini aumia baada ya
jikubali.
Shangaa umenifanyia vitu vingi eti mimi sio ndugu yako, so yani sio chochote kwako. Kwa nini umeamua kunifanyia hivyo? Na why mimi?
Kusema kweli ndugu yangu, mimi nimeamua kufanya haya yote kwa sababu moja. Nikikuangalia na kuona ni mtu mmoja makini sana, mtu mmoja naweza nikasema ni mshauri, lakini ni kwa nini umeamua kujiingiza kwenye mambo ya anasa kama haya hapa, ulevi wa kupindukia? Ni kweli watu wanakunywa, lakini wewe unywaji wako umezidi, unalala hadi sehemu ambazo hazieleweki. Ndio hicho tu ambacho nilikuwa nataka nikijue, shida ni nini?
Ya binafsi yangu nakumbuka ni miaka 2 sasa imepita.
Mimi na baadhi ya wenzangu tuliamua kwenda kutafuta maisha kwa mganga, lakini mambo yalienda ndivyo sivyo.
Hapa mimi nawaambia kitu kimoja, umeona? Sogeni basi, sogeni kwanza hapa. Niwapange kabla tujafika, tumeshafika eneo la tukio. Huyu mganga nimesikia habari yake. Unamjua Bakhresa? Ndo aliyemsaidia mpaka kuwa na hela. Kwa hiyo tusiangushane. Ataka kutupa masharti nini tunaenda kuua. Umeona? Ana maajabu huyu mganga.
Kabisa.
Yuko vizuri sana.
Niliapo ukiondoka mpenzi, ukiondoka nawe, si kweli kukufuta machozi, bali ningelia nawe, maana takugeuka mpenzi kunitazama, hautaki awena, basi kuna kosa kwako nililofanya, nieleze awena, chozi langu la
Karibu.
Asante.
Karibu kaa.
Asante.
Nadhani wote mnajua habari zake.
Tunazijua. Mimi nimesikia, tondokeni.
Mnazisikia, tondeni, tondeni, tondeni.
Hamna. Hamna kuoneana huruma.
Mganga.
Karibuni vijana.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
No. Haya, pita. Pita vijana wangu, pita. Karibuni wote. Wewe. Pita, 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 pita. Pita. Pita, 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 pita. Pita. Pita karibu vijana wangu, pita. Pita kijana. Uliweza mganga eh? Wose mwe. Haya. Ongea shida neno elika. Ongea shida neno elika. Ongea neno elika.
Mganga, tunataka utajiri.
Unataka utajiri?
Eh. Tunataka tu tuna hela.
Weza.
Mnaweza.
Ndio.
Mtaweza.
Mnaweza kukabiliana.
Utaweza?
Ndio.
Mnaweza eh.
Ndio utaweza.
Masharti yake ni machache sana. Masharti yake ni madogo sana.
Ndio mganga.
Shika. Shika utakuwa.
Shika wewe bana, shika.
Shika.
Sawa sawa. Shika na wewe. Shika na wewe. Shika. Shika. Sawa sawa. Kuna sehemu mtakapoenda
Ndio mganga.
mtakutana mambo machache sana.
Ndio.
Kuna sehemu inabidi muende.
Ndio.
Mtaweza? Mtaweza?
Mtaweza.
Tulia. Upo tayari? Mtaweza?
Ndio mganga.
Kuna sehemu itabidi mtakwenda.
Ndio.
Wakati mnakwenda mtakutana na watu njiani.
Ndio.
Ndio.
Hao watu mtakao kutana nao.
Ndio.
Hauruhusiwi hata kuongea na mmoja. Haijalishi awe mwanamke, awe mwanamume, awe mtoto, awe kilema. Sawa?
Sawa mkuu.
Sawa?
Sawa.
Huo mti nataka mkaniletee majani yake.
Ndio.
Mtakapofika hapo kwenye huo mti, hakuna mtu atakayekwenda anaangalia mti. Mkishauona bidi wote mrudi kinyume nyume kwenda kuchukua huo mti. Mara moja nataka mlete huo mti majani yake hapa. Wakati imefika, hakuna mtu yoyote kuongea na mtu. Narudia, hakuna mtu yoyote kuongea na mtu. Narudia, hakuna mtu yoyote kuongea na mtu. Sawa? Nendeni haraka sana. Haraka sana. Oh.
Njoo kwanza, njoo hapa, njoo kwanza, njoo hapa kwanza. Discuss. Oya. Unajua kitu kimoja, kumbe utajiri ni kugusa. Unajua sisi tushakuwa matajiri. Maisha yetu yenyewe tuende kwenye mti tukachukue majani tumletea
Alafu tena turudi tu kinyume nyume sijui hivi.
Tusiongee na mtu.
Mbona masharti yenyewe mepesi kabisa.
Maana sisi matajiri man.
Unaona?
Oya.
Kabisa.
Kwa hiyo tunakubaliana kesho asubuhi tunaanza kuifanya hii kazi.
Kabisa.
Sawa. Sawa. Tushukeni.
Kwa hiyo tutakuwa matajiri blaza.
Kabisa.